Bwana mjuzi, ni matumaini yangu uko vizuri na u mzima wa afya. Karibu sana kwenye Lishe ya Ubongo kutoka Ujuzikazi, na leo acha nikuulize kitu. Hivi umeshawahi kujua kwamba taarifa zako binafsi unazotumia kuingia kwenye tovuti mbalimbali kama vile username na password zinaweza kuonekana kwenye Google Chrome? Hilo ni swali ambalo unatakiwa uanze kujiuliza, lakini kama ulikuwa hujui hilo, basi leo kupitia Ujuzikazi tunakufahamisha mapema ili uweze kuchukua tahadhari, ili hata kama ikitokea mtu yoyote akaweza kufikia simu yako kwa namna yoyote ile, basi asiweze kuona au kuchukua taarifa zako muhimu kutoka kwenye browser ya Google Chrome. Unawezaje kuona taarifa zako binafsi kama vile password na kadhalika kupitia Google Chrome? Ni swali jingine ambalo unaweza ukajiuliza. Hivi sasa nakwambia chukua simu yako, ishike na fuatisha hatua hizi ambazo nakwenda kukwambia ili uweze kufahamu na kuziona password zote ambazo zimeseviwa kupitia Google Chrome yako. Hatua ya kwanza, chukua simu yako na kisha fungua Google Chrome. Hatua ya pili, bonyeza vidoti vitatu kwenye kona ya juu kulia kwenye browser yako ya Google Chrome. Hatua ya tatu, nenda kabonyeze sehemu iliyoandikwa settings. Hatua ya nne, nenda kabonyeze sehemu ambayo imeandikwa password ama password manager. Alafu ukishabonyeza hapo, hatua ya tano, utaona orodha ya tovuti zote zilizofikiwa katika simu yako pale chini pamoja na password zilizotumika kuingia endapo utafungua na utaweza kuziona. Kama hutaki password zako zibakie kwenye Google Chrome, kwanza kabisa rudi pale juu sehemu iliyoandikwa save password, kisha iweke off. Baada ya hapo, fuata maelekezo yafuatayo kwa makini ili uweze kuziondoa taarifa zako binafsi ambazo tayari zimekwisha hifadhiwa kwenye Google Chrome ili zisihifadhiwe tena. Hatua ya kwanza, rudi nyuma mpaka sehemu ya settings, kisha bonyeza sehemu iliyoandikwa privacy. Alafu nenda kabonyeze sehemu iliyoandikwa clear browsing data. Hatua ya tatu, nenda kabonyeze sehemu iliyoandikwa advanced, kisha shuka chini bonyeza sehemu iliyoandikwa all time. Hatua ya tatu, nenda kabonyeze sehemu iliyoandikwa advanced, kisha shuka chini bonyeza sehemu iliyoandikwa all time. Hatua ya nne, nenda kabonyeze sehemu iliyoandikwa saved passwords. Hatua ya tano, nenda kabonyeze sehemu iliyoandikwa clear data. Hapo utakuwa umemaliza kabisa. Mwisho kabisa, kama unaingia kwenye tovuti yoyote ile kwa kutumia simu au kompyuta ya mtu, Ujuzikazi tunakushauri usikubali kusave password yako, maana itakuja kuonekana kwenye Google Chrome endapo kama simu au kompyuta ya mtu huyo itakuwa on kwenye sehemu ya save password. Pia tunakuomba kila unapotaka kutoka kwenye tovuti ulioingia, basi kumbuka kulog out ili mtu mwingine asiweze kuingia na kuweza kupata taarifa zako. Hicho ndicho ambacho unaweza kufanya kupitia browser hii ya Google Chrome ili kuendelea kulinda taarifa zako ama kufanya taarifa zako ziendelee kubaki salama. Mimi naitwa Laurent Fanuel. Elimu hii imeandaliwa na Taji Nzogela kutoka Ujuzikazi. Hakikisha una subscribe, una comment hapo chini maoni yako, ama una swali lolote unataka kufahamu, unaweza ukatuandikia kwenye comment na mambo yatakwenda vizuri. Pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, X, zamani Twitter, lakini pia tuko Thread kwa jina moja tu la Ujuzikazi. Mimi niseme asante na tukutane wakati mwingine.